Kina mama humu walikuwa wanabakwa, walikuwa wanafanyiwa vitendo vya ukatili.
Kwa hiyo mimi kamanda nitakuwa mstari wa mbele naongoza kuhakikisha kwamba uhalifu kata ya Magugu na mkoa wa Manyara kwa ujumla unatokomezwa, unamalizika, sio?
Wananchi wa kijiji cha Mapea na Magugu wakizungumza baada ya jeshi la polisi mkoa wa Manyara kushirikiana nao katika ujenzi wa kivuko hicho, wanasema awali kabla ya ujenzi huo baadhi yao walifanyiwa vitendo vya ukatili ukiwemo ubakaji.
Ninashukuru sana kwa RPC kuamua kushikamana na sisi, kwa sababu kina mama humu walikuwa wanabakwa, walikuwa wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Mpaka sasa hivi sisi kina mama tunaanza kupata imani kwa sababu wahalifu wanaendelea kupatikana.
Kwa hiyo nashukuru jeshi la polisi kwa hili lililotokea na kutusaidia, na mpaka hivi sasa tuko pamoja na ushirikiano wetu huu.
Kwa kweli mimi nashukuru jinsi RPC jinsi alipotusaidia haya magogo hapa tuweke wananchi waweze kupita kwa usalama.
Kamanda wa jeshi la polisi wa mkoa wa Manyara RPC George Katabazi akizungumza na wananchi wa vijiji hivyo vya Mapea pamoja na Magugu katika ujenzi wa kivuko hicho, hapa wanasema.
Sisi jeshi la polisi tumesema tutoe nguzo hizo zisaidie katika ujenzi wa kivuko hiki. Kwa nini? Kwa sababu kitakuwa kinatumika sio tu na wananchi, kwa maana ya wananchi wanaoishi hapa kata ya Magugu, na tutatumia vile vile jeshi la polisi ile kupitisha magari yetu hapa, kwa sababu daraja hili au kivuko hiki kimetenga kijiji cha Mapea na Magugu. Kwa hiyo hapa ni hatari sana kwa usalama wa wananchi wa Magugu. Kwa hiyo tukiweka kivuko kitasaidia kupitisha magari, pikipiki, na sisi tunafanya doria misako mbalimbali kwenye kijiji cha Mapea. Kukosekana kwa kivuko hiki kutasababisha inakuwa kazi yetu inakuwa ni ngumu katika kuzuia, kubaini na kutanzua uhalifu katika kijiji cha Mapea. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa ajili ya hayo ndio yaelezea, na wananchi mtapata faida, watoto watavuka hapo, na kule kuna huduma nyingine za hospitali itakuwa ni rahisi kupitika. Kwa hiyo ndio maana ila msingi tukitunze kivuko chetu na tushirikiane kwa pamoja katika ujenzi wa kivuko hiki. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitafanyaje kitaharibika. Kwa hiyo muwe na imani na jeshi la polisi. Tunaelewana jamani? Muwe na imani na jeshi la polisi ambao na kamanda wake nikiongoza mimi kamanda wenu, au mniamini kamanda wenu? Kwa hiyo mimi kamanda nitakuwa mstari wa mbele naongoza kuhakikisha kwamba uhalifu kata ya Magugu na mkoa wa Manyara kwa ujumla unatokomezwa, unamalizika.
Babati mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.